Majina anaitwa Abigaili, lakini wengi wananifahamu kama Jena. Mimi marehemu alikuwa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa dada yangu, lakini pia alikuwa ni mwigizaji mwenzangu. Kwa hiyo niko hapa kama ni mwigizaji, lakini pia ni ndugu wa marehemu wa karibu. Yeah. Marehemu mara mwisho kuonana naye ilikuwa ni mwaka jana kwenye mkesha wa mwaka mpya. Tulikuwa kanisani kwenye mkesha na ndo mara mwisho mimi naye kuonana hapo. Tuliongea vitu vingi sana sana sana, lakini ilipofika kwenye tarehe 5 hivi tulizungumza, aliniambia kwamba kuna kazi ambayo tunatakiwa tuifanye, kwamba kuna bosi wake ambaye bosi alishawahi kwenda kufanya kazi Tabora, kwa hiyo amemtafuta ili aweze kusimamia kazi. Kwa hiyo alinitafuta mimi ili tukae tuzungumze ili tujue tunafanyaje hiyo kazi. Kwa hiyo aliahidi kuja kwangu Ijumaa, hiyo siku ilikuwa Jumatatu, lakini baada ya hapo nikashangaa mawasiliano yamekata na ilikuwa kawaida, akawa kimya ghafla. Sasa sikuelewa kibinadamu, nikakaa, ila siku nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani sikumkuta, na mimi mategemeo yangu tunajua nitamkuta, nitazungumza naye, sikumkuta. Tukamaliza ibada. Baada ya ibada kulikuwa kuna vikao vya zoni vile. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtoto wa mchungaji ambaye naye pia ni mchungaji anaitwa Osborne. Alituuliza, ambaye ndo alikuwa mchungaji wa zoni. Alimuuliza mume wake, katibu yuko wapi? Mume wake alijibu kwamba katibu ameenda kazini. Sasa mimi nimeshangaa kwa sababu mume wake ambaye ndio shemeji yangu alishawahi kutukataza kwamba tusifanye kazi siku za Jumapili. Kwa sababu kwa sisi tuliookoka kufanya kazi siku ya Jumapili kama ni kazi ambayo sio rasmi, ina maana ni kazi ambayo inakutoa kwenye ibada. Umeona? Kwa sasa ile siku aliponiambia kwamba marehemu ameenda kazini, nikashtuka, lakini pia nikapoteza, nikajua labda inawezekana labda alienda kambi afu ikamkutia huko, ndio maana ameshindwa kuja ibadani. Umeona? Basi tukamaliza ibada, mimi nikarudi nyumbani, nikakaa kama baada ya siku mbili tatu hivi, nikaja nikamtafuta. Nilipomtafuta nikamwambia mbona kimya sana vipi? Akaniambia ndugu yangu mimi naumwa sana, yani mimi naumwa, usije ukaona nimekukalia kimya, ukasema labda kuna kitu umenikosea, lakini mimi naumwa sana. Mimi nikashangaa, nikamwambia mbona kanisani mmeo aliulizwa, alisema kwamba wewe umeenda kazini? Akanambia ndio hivyo ndugu yangu, mimi naumwa, ila nakwambia wewe, naomba usimwambie mtu yoyote. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ananisisitiza, usimwambie mtu yoyote na kuomba, kwa sababu ni vitu vya siri, na ndio maana hata baba mchungaji mpaka alikuwa anapenda kumuita baba mchungaji, ndio maana hata yeye amekwambia amesema hivyo, ila naomba usiseme kitu chochote, jifanye kama hujui chochote. Nikamwambia basi sawa, unaumwa nini? Akanambia tukionana nitakuelezea, ila ndugu yangu naomba tu, nipo kwenye wakati mgumu. Basi nikamwambia basi sawa, mimi nitakuja kukuona. Akaniambia ah, usije, mimi sipo nyumbani, nipo kwetu. Lakini kipindi hicho marehemu mimi nilikuwa naongea naye vitu vingi, alishawahi kuniambia kwamba kwao ni watu ambao wanampiga vita, kwa hiyo sio mtu ambaye anapenda sana kwenda kwao. Kwa hata hiyo siku ananiambia yupo kwao, sasa nikawa naunganisha matukio nikasielewi, nikapotezea. Basi tulikuwa tunaendelea kuwasiliana mpaka mwezi wa 4 mwishoni, nikamwambia mbona urudi? Akaniambia narudi mwezi wa 5, mwezi wa 5 mwanzoni mimi nipo huko. Nikamwambia basi sawa. Ilipofika mwezi wa 5 hajarudi. Nimekaa tena nikawa namtafuta, nikamwambia mbona urudi, siku zinazidi kwenda. Akaniambia kwa sasa hivi afya yangu bado haijakaa vizuri, ila nitarudi. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo nikakaa mpaka mwezi wa 6 huo, yani ameniambia nimerudi. Tangu ameniambia nimerudi ni kama wiki mbili hivi, yani najipanga kwenda kumuona, ndo nasikia amefariki.
Na kuna taarifa ambayo tulisikia hapo awali ya kwamba mchungaji ama kiongozi wa kanisa ndio ambaye alishughulikia mazishi yote ya marehemu, lakini pia kuna fununu zikawa zinasikika pia marehemu hakuonekana kanisani. Wewe kama mtu ambaye ulikuwa kanisani mnasali wote, kipindi cha mara mwisho kati unaona naye kanisani mpaka kifo chake ni kipindi cha muda gani?
Ni kweli marehemu mimi mara mwisho kuonana naye ndio kwenye mkesha wa mwaka mpya ambao ni mwaka jana mwezi wa 12. Kwa hiyo baada ya hapo yani hatukuwahi kuonana tena, kwa sababu nilipozungumza naye tarehe 5 alipopanga kwamba kuja kwangu ndo akakata mawasiliano. Tukawa tuwasiliana, sio kawaida kwa sababu tulikuwa tunakaa haziwezi kupita siku mbili sijawasiliana na marehemu. Lakini baada hapo nashangaa amekaa kimya, yani mpaka nikawa najishtukia kuna kitu nimemfanyia. Kwa hadi mimi mwenyewe naenda kanisani simkuti, mpaka nakuja namtafuta na ananiambia anaumwa, na tangu hapo hajaja tena kanisani. Yaani sikumuona na wala hakuonekana mpaka amefariki.
Kwa hiyo wewe kwako unaamini kwamba marehemu hakufika kanisani kwa kipindi kama cha miezi 6 au 7.
Ya inafika kwa sababu tangu mkesha wa mwaka mpya hakukanyaga tena kanisani pale.
Lakini pia wakati wa mazishi inakuwaje? Yaani kiongozi wa kanisa anaweza kusimamia mazishi ya mtumishi ama mtu ambaye anasali kanisani kwake ambaye hajahudhuria kwa kipindi cha miezi hiyo?
Sifahamu kwenye hilo sana, lakini kwa sababu alikuwa tayari ni mtumishi wa pale, na taarifa aliyoitoa mume wake mara mwisho alitoa mbele ya kanisa kwamba anasema kwamba marehemu alienda kazini. Kwa hata mara mwisho mimi nilikuwa na chat na marehemu akasema kwamba kanisani sasa Wanamwambia mume wake kwamba hiyo kazi mkeo sio kazi ya kimungu, ni kazi gani ambayo inamweka mbali na Mungu muda wote huo? Kwa hiyo alikuwa anajua ameenda kazini.
Marehemu hajawahi kushare na wewe chochote juu ya mahusiano yake na mume wake, jinsi walivyo nyumbani, wanaishije?
Kuhusu mahusiano yake yeye na mume wake, ni watu ambao walikuwa wanaishi tu vizuri, hakuwahi kumzungumzia mume wake vibaya, lakini dakika za mwisho mpaka mimi naongea naye kuhusu hiyo issue ya yeye kuumwa, ndo ananiambia kwamba kosa leo alifanya mume wangu ndio hilo, kuambia watu kwamba mimi nipo kazini na watu wengi ndo wanajua hivyo, lakini mimi naumwa. Lakini kuhusu habari za maisha yao hakuwahi kumwongelea vibaya mume wake. Sasa sijajua kiundani, lakini mimi hakuwahi kuniambia.
Ushakutana na mume wake na mkazungumza?
Mume wake tangu msiba umetokea sikuwahi kukutana naye, lakini alinipigia simu baada ya mazishi kama siku mbili hivi. Alinipigia simu akaniambia vipi shemu, nikamwambia safi. Akaniambia kwamba nasikia kuna wasanii wameungana wanamtafuta mwanasheria pamoja na baba yake marehemu ili kufufua mwili, wajue kwamba marehemu amekufa na kitu gani, ya kwamba amepigwa au imekuwaje. Nikamwambia mimi kiukweli kuhusu hizo habari za wasanii kuungana sijui, lakini hizo taarifa nyingine mtandaoni nasikia kama unavyosikia wewe. Umeona? Akaniambia basi ndio hivyo. Kwa hiyo kama watakutafuta wewe, yule ndo alikuwa mtu wako wa karibu. Kwa hiyo wewe unaona tulivyokuwa tunaishi. Tunaambia tu ni watu ambao walikuwa wanaishi vizuri na wana upendo. Kwa hiyo kwa sababu watu wanaongea vitu ambavyo hawavijui, mimi nilipokuwa naishi na marehemu. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Yeah.
Kwa mujibu wa maongezi ambayo tuliyafanya awali na wasanii wengine, wanasema kwamba mwanaume alishikiliwa lakini baadaye akaachiwa. Pengine hivi karibuni tangu aachiliwe au awe huru, ushazungumza naye kwenye simu mkaongea kidogo?
Kiukweli mimi sikuzungumza naye kwa sababu kuna siku alinipigia simu, nilikuwa mbali kidogo juzi kati. Kwa hiyo nilimtafuta kwa WhatsApp, nikamwambia vipi, nimeona umenipigia, akaniambia nilikuwa najulia hali tu. Lakini leo baada ya kuona kwamba watu wananitafuta, alafu pia sio hapa tu, hata wasanii wengine nyuma wengi walikuwa wananitafuta, walikuwa wananilaumu, wananiambia mbona marehemu alikuwa anaumwa ulikuwa usemi, na mimi nilikuwa nashindwa jinsi ya kuwajibu na wajibu alikuwa anaumwa nini, maana mimi pia marehemu hakuwahi kuniambia anaumwa nini, alikuwa tu analalamika anaumwa. Kwa hiyo sasa mimi nilipokuwa leo ilibidi nimuulize, nikamwambia, nikampigia simu kipindi nakuja huku kabla sijaja, nikamwambia vipi, nilikuwa nataka tu nimuulize kitu kimoja, kwa sababu marehemu mimi nilipokuwa nataka nikamuona aliniambia yuko kwao. Umeona? Lakini nasikia alishakuulizwa wewe wa marehemu hakuwa kwao, anasema babake anakataa, anasema kwamba hakuwa kwake. Kwa hiyo ilibidi nimtafute mume wake nimuulize. Nikamwambia Shem, mimi nilipigiwa simu na mara nyingi sana nilikuwa sipendi kuongea kwa sababu sijui ninachoenda kukizungumza nazungumza nini. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nijue kitu kimoja kutoka kwako. Marehemu alipokuwa anaugua, alikuwa anaugulia kwako, alikuwa kwao? Yeye alishonijibu akaniambia hivi, akaniambia kwamba alikuwa kwa mzee wa kanisa, kwani hakukwambia? Nikamwambia mzee wa kanisa yupi? Kuna mzee mmoja ambaye huwa tunamjua hapa ndio mzee wa kanisa anaitwa sijui mzee wa Delanga. Nikamwambia ni mzee wa Delanga, akaniambia hapana, sio huyo. Kuna mzee mwingine akawa ananielekeza, kuna jina akanitajia. Mimi siwafahamu vizuri kwa sababu mimi pale kwenye kanisani marehemu ndo alinipeleka. Kwa hiyo marehemu watu wengi nahisi anafahamu zaidi. Kwa hiyo akajaribu akawa ananielezea huyo mtu ambaye alikokuwa, sikumfahamu kiukweli, tu nikamwitikia basi ni sawa, maana nilikuwa nataka nijue kama alikuwa wapi. Basi ndo niliongea naye hivyo mara mwisho ni leo asubuhi ya leo.
Kwa hiyo asubuhi yake umeongea naye?
Nimeongea naye, nilimuuliza hilo swali kwamba marehemu alikuwa anaugua wapi, kwao au kwake. Ndo akanijibu.
Pengine hakuhisi labda unamchunguza kupata taarifa ambazo labda unataka kushare na watu wengine.
Kiukweli mimi nimemwambia ukweli, nimemwambia mimi hizi taarifa za marehemu tangu marehemu amefariki watu wengi wananiuliza maswali nashindwa kujibu. Kwa nataka niulize swali, maana alinipigia pia aliniambia alitoka polisi sijui kuripoti leo asubuhi. Na kwa hiyo kuniambia kwamba yuko polisi, ila nikamwambia basi sawa kama ni hivyo. Kwa mimi hapa nimepigiwa simu nimeulizwa. Kwa nataka na mimi kujua ili nipate uhakika marehemu alikuwa wapi, na ndio maana nilikuwa kimya muda wote. Sikuwa nakuuliza chochote, nilikuwa natafakari juu ya haya mambo. Ndio akanijibu hivyo kwamba akaniambia kwamba marehemu alikuwa kwa huyo mzee wa kanisa. Kwani hajakwambia kama mimi sikumwambia, hakuniambia chochote. Basi tukazungumza, akaniambia kwa hiyo ndio hivyo, wewe unatujua sisi vizuri tulivyokuwa tunaishi. Kwa kama utaenda huko ni sawa. Hivyo alikuwa anaongea naye hivyo, akaniambia hivyo.
Kwa hizo taarifa umeshare labda na wanasheria ambao wanasimamia hili jambo?
Mwanasheria bado sijaonana naye.
Sasa sawa, kwa sababu wanasheria pia ndio wanafika hapa, mawakili ambao wanasimamia hili jambo, tutapata kufahamu zaidi, lakini pia asante sana.
Haya, asante.